Katika familia, lakini alikuwa ni mlevi.
But he was an alcoholic. He believed in God.
Alimwamini Mungu.
He was raised in the Catholic Church.
Alikuwa amelelewa katika kanisa Katoliki.
And a year before he passed away,
Na mwaka mmoja kabla hajafariki,
I was speaking with him.
nilikuwa na mazungumzo naye
3 times from 18 to 30, till I was 33,
mara tatu, kuanzia miaka 18 mpaka nilivyokuwa na miaka 33.
God allowed me to share with him.
Mungu aliniruhusu nimweleze mara tatu tu,
Only 3 times. But between 18
katikati ya miaka 18 na miaka 33
and 33, I prayed for his salvation
niliomba kwa ajili ya wokovu wake
all the time.
muda mwingi,
All the time.
muda mwingi.
I wanted my dad to be saved.
Nilitaka baba yangu aokoke.
I knew the life he was living
Nilijua maisha anayoishi hayakuwa mazuri,
was not good. And I wanted to make sure my dad was going to be saved.
na nilitaka nihakikishe baba yangu anaokolewa.
My mom was saved.
Mama yangu alishaokoka,
She was also praying for my father.
na yeye pia alikuwa anamuombea baba,
And she believed, she's a mighty woman of faith.
na aliamini, ni mtu wa imani.
She believed my dad
Aliamini baba yangu
would get saved,
ataokolewa,
and that his salvation would change our community,
na huo wokovu wake utabadilisha jamii,
because everybody knew my dad.
kwa sababu kila mtu alimfahamu baba yangu.
One day,
Siku moja,
about, I'll say 15 years into prayer for him,
kwa kipindi cha miaka 15 nikiwa namuombea,
the Holy Spirit said to me,
Roho Mtakatifu aliniambia
he'll get saved on his deathbed.
ataokolewa siku ya kufa kwake.
That really wasn't what I wanted to hear.
Hicho sikutaka kukisikia,
And that wasn't what my mom wanted to hear.
na hata mama yangu hakutamani kukisikia,
But I knew it was the Holy Spirit.
lakini nilijua alikuwa ni Roho Mtakatifu.
So my prayer changed.
Kwa hiyo maombi yangu yalibadilika.
All of a sudden, I began to thank the Lord
Mara tu nikaanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu wa baba yangu.
for my dad's salvation. But I added this to my prayer.
Lakini nikaongeza hili katika maombi:
Lord, please,
Mungu tafadhali,
let me be there.
naomba niwepo.
Let me be at his bedside
Naomba niwepo pembeni ya kitanda chake hiyo siku ikifika,
when that day comes, so I can make sure that he's saved.
ili nihakikishe kwamba anaokolewa.
I prayed that for a few more years.
Nikaomba hivyo kwa mwaka mmoja zaidi,
Now we're getting into about 23 years of praying for my father
miaka 23 ya kumwombea baba yangu kwa ajili ya wokovu wake.
and for his salvation. One day I get a phone call.
Siku moja nikapokea simu,
My dad calls, and he says to me, Cindy, I'm at the hospital.
baba yangu anapiga na akasema, Cindy, niko hospitali,
I think I'm having issues with my gallbladder.
nahisi nina matatizo katika mfumo wangu wa tumbo.
And I said to him, I'll come up.
Na nikamwambia nitakuja.
I wasn't thinking this was one of those days.
Sikujua kama hizo ndo siku ambazo zilikuwa zinakaribia.
The doctors and the nurses
Daktari na manesi wakasema
said, it's his gallbladder.
ni mfumo wa tumbo tu,
We'll take it out.
tutauondoa.
And I called a doctor to my side,
Nikamwita daktari
and I told them, my dad is an alcoholic.
na nikamwambia baba yangu ni mlevi,
He's been drinking for years and years and years.
amekuwa akinywa kwa miaka mingi sana,
Check his liver.
angalieni ini lake.
And the doctor said, oh, it's his gallbladder.
Na madaktari wanasema ni mfumo wa mkojo.
I said, no, it's not.
Mimi nikasema hapana.
I'm telling the doctor, no, you're wrong.
Nikawa namwambia daktari, hapana, umekosea,
It's cirrhosis, it's his liver.
ni ini ndo lina shida.
That doctor left.
Yule daktari akaondoka.
I called my doctor,
Nikampigia daktari wangu, nikamwambia daktari wangu kilichokuwa kinaendelea, na nikamwambia aje,
and I told my doctor what was going on. And I asked him to come in. And I told him, my dad Is it his liver?
Oa, njoo mpige picha za chap chap.
Nikamwambia baba yangu ana shida kwenye ini.
He looked at all the reports
Akaangalia ripoti zote na akasema ni kweli ni ini.
and he said, it's his liver. That was the Holy Spirit.
Huyo alikuwa ni Roho Mtakatifu.
That was the Holy Spirit.
Alikuwa ni Roho Mtakatifu.
I ran home
Nikakimbia nyumbani
to get something and come back.
nikuchukua kitu alafu nirudi.
And by the time I came back,
Na katika muda ambapo nilikuwa narudi,
my dad was losing his mind.
baba yangu alikuwa anapoteza akili.
He was angry.
Alikuwa anakasirika.
He was uncomfortable.
Alikuwa hajisikii vizuri.
And my doctor said,
Na daktari wangu akasema
his body's shutting down.
mwili wake unaenda kuzima.
I still didn't think about being by his side on his deathbed.
Na bado sikuwahi kufikiria kama nitakuwa karibu yake wakati anakufa.
And I just began to talk to my dad.
Na nikaanza kumuongelesha.
But he wasn't there.
Lakini hakuwepo.
Finally, he went into a coma.
Mwishowe akaingia ICU ama koma.
And we had to take him to another hospital.
Tukabidi tumhamishe katika hospitali nyingine.
And I asked the doctors,
Alafu nikamuuliza daktari,
can I ride with him in the ambulance?
ninaweza nikaingia katika ambulance pamoja na yeye?
They said yes.
Wakasema ndio.
So I'm in the ambulance.
Kwa hiyo niko ndani ya ambulance.
And the guy driving the ambulance,
Na yule dereva anayeendesha ambulance,
we call him a paramedic. We call him paramedics, the driver.
na tunamwita dereva, akasema
He said, what's your dad's name?
baba yako anaitwa nani?
And I told him.
Na nikamwambia, na akasema
And he said, we picked him up
tumemuokota
2 weeks ago.
wiki 2 zilizopita.
He was drunk.
Alikuwa amelewa, alikuwa anaendesha,
He was driving. He fell out of his car.
akadondoka nje ya gari.
His face was in a mud puddle.
Uso wake ulikuwa katika matope.
He said he shouldn't be alive.
Hakutakiwa kuwa hai.
And the minute the doctor said that,
Na pale ambapo daktari aliposema, Roho Mtakatifu akaniambia,
the Holy Spirit said, did you not ask me
haukuniuliza niwe hapa katika siku zake za mwisho?
to be here when he's on his deathbed? God answered that prayer.
Mungu alijibu hayo maombi.
My dad got saved on his deathbed.
Baba yangu aliokolewa siku yake ya kufa.
And that was a miracle.
Na hiyo ulikuwa ni muujiza.
He was in a coma.
Alikuwa koma,
He was hooked up to machines.
aliwekewa mashine.
I was with him 1 week,
Na nilikuwa naye wiki moja.
and I would stand over him.
Na nilikuwa ninasimama mbele yake.
And this is what I want you to understand.
Na hiki ndicho natamani uelewe.
Even though sometimes people are in a situation
Hata kama kuna muda watu wanapitia shida fulani na hawawezi wakakusikia na hauwezi kuongea nao,
and they can't hear you, or you can't talk to them, I was told you can speak to their spirit.
niliambiwa unaweza ukaongea na roho zao.
They may not be able to react,
Wanaweza wasioneshe,
or you might think they can't hear you.
au unaweza ukafikiri hawakusikii.
But the last thing to go when someone's dying
Lakini kitu cha mwisho cha kujua wakati mtu anakufa ni masikio, wanasikia.
is their hearing. So every day I would go over my dad's body.
Kwa kila siku nilikuwa naenda katika mwili wa baba yangu, nikawa namwekelea mkono na nikawa namwambia, Baba,
I would lay hands on him. And I would say, Father, do you want to give your life to Jesus?
unataka kumpa Yesu maisha yako?
Daddy, you need to surrender.
Baba, unatakiwa uachilie maisha yako.
Daddy, you need to repent.
Baba, unatakiwa utubu.
Daddy, Jesus loves you.
Baba, Yesu anakupenda.
Daddy, Jesus can raise you.
Baba, Yesu anaweza akakuinua,
But if not, he will take you to heaven.
ila pasipo hivyo atakuchukua akupeleke mbinguni.
For 6 days, I didn't leave that hospital.
Kwa siku 6 sikuondoka hapo hospitalini, na nilikuwa naomba, nilikuwa namwekea upako, nilikuwa namwagilia maji,
And I prayed over him. I anointed him. I poured water over him.
Oa, njoo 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 mpige picha.
Baptized him
nilimbatiza katika imani, kwa imani.
in faith. In faith. The last day,
Siku ya mwisho
Njoo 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 mpige picha, njoo.
the doctors came in
daktari wakaja
Unasikia hapo Steve?
and they said, Cindy,
na wakasema, Cindy,
we have to take him off all the machines.
tunatakiwa tumtoe mashine zote,
His brain is dead.
akili yake, ubongo wake umekufa.
Now, it's not going to be pretty,
Hiyo haikuwa nzuri.
It's going to be hard because he's going to gasp for air.
Itakuwa ngumu kwa sababu atakuwa anahitaji hewa.
It's not going to be good.
Haitakuwa nzuri.
I just want you to be ready.
Nataka uwe tayari.
And I said, no, that's not how it's going to happen.
Nikasema hapana, hivyo haitotokea.
That is not how it's going to happen.
Hivyo haitotokea.
I said, because he gave his life to Jesus.
Kwa sababu ameshampa Yesu maisha yake.
He gave his life to Jesus.
Ameshampa Yesu maisha yake.
He's brain dead, Cindy. He's brain dead, the doctor said.
Dokta alisema ubongo wake umekufa.
And they left the room.
Na nikatoka